Endelea vizuri na salama na Mungu anaendelea kuwaweka salama kabisa. Guys, I know I look crazy and crazy it is. Shooting video, creating content, kuwa na mtoto mchanga is not for the weak. And I have time. Time is not on my side. I need to get these videos up. YouTube watakata hii shingo yangu waiwaishe moshi. Anyway guys, I know you can see all the chaos going on hapa pembeni yangu. I am here to do a haul and plug you guys on things I got from Home City. Wewe kama ulikuwa una mpango wa kununua hivi vitu na hujui ungevipata wapi hivi vitu, kimbia Home City kabla havijaisha. Maana hata mimi nilivyokuwa nimeenda vilikuwa vingine vinaanza kuisha. Kwa hiyo make sure uende Home City ukanunue hivi vitu kwa ajili yako kama ulikuwa una mpango wa kununua. So guys, narekodi hiki kipindi ikiwa ni saa 8:30 usiku. Nimaliza kunyonyesha mwanangu, amelala, ndio nimepata muda wa kurekodi. Excuse me, sina wanja, sina lipstick, sina kitu chochote. Nimewaambia hizi vlogs za wakati wa kunyonyesha na wakati wa mtoto kazaliwa, hii miezi ya mwanzo, mtanisamee tu. Nitakuja hivi hivi na sura halisi alionipa babangu. Kwa sababu sina muda wa kujipaka makeup na kuanza kuja hapa kurekodi kipindi. Hapa nakwambia ni saa 8:30 usiku. Ametoka tu kunyonya sasa hivi na kulala. Na mimi nikachukua hii chance ya kuweka mambo sawa, nifanye hichi kipindi kabla hajaamka. Saa 9 lazima aamke. Saa 9 ni muda wetu wa kusali usiku. Lazima aamke tokea yuko tumboni, nilishamzoesha hivyo. Kwa hiyo I'm trying to do these things very fast ili atakapoamka saa 9, Mungu akipenda, anikute nimeshamaliza kurekodi. So guys, for you who are seeing me for the very first time, naitwa Mwalimu Rosemary Mallya na hii ni channel yetu ya YouTube ambayo inaongelea vitu vingi, maisha yangu binafsi na maisha ya watu wengine yatakayoendelea kuja, vipindi vingine vitakavyoendelea kuja. Guys, hizi vlogs mnazoziona za kuhusu maisha yangu na vitu ninavyofanya, the plugs I'm plugging you, ni sehemu tu ya hii channel. Bado kuna mambo mengine mengi ya kuhusu maisha na mahusiano yanakuja. Kwa hiyo tuendelee tu kuendelea kufurahia huu utangulizi wakati mengine mengi yanakuja. So please subscribe ili uwe mmoja wa member of this channel. Ukisubscribe uzuri wake hata kama sijatangaza mahali popote, you get to be notified on your phone. Kwa hiyo unaweza kupata kuona hizi videos mapema. So sijui anajigeuza, sijui vipi alikuwa ameshaanza kutikisika tikisika. So guys, let me go fast fast ili tuweze kumaliza. So here are the receipts. Kwa kitu ambacho sikumbuki bei ama nitawapa tu bei kwa sababu I'm plugging you, nitawapa tu bei ya kila kitu kama nilivyonunua. So these are the receipts. I'm just going to get an item, niangalie huku nilinunua shilingi ngapi, and then I let you guys know. So let's start. So guys, starting strong are these pillows. Mimi sijui na wewe kama ni mtu wa aina hii, ila mimi ni mtu ambaye huwa napenda kubadilisha mito ya chumbani kwangu kila baada ya muda fulani. Unajua mito tunakuwa tunalalia, halafu tunatoka majasho, inakuwa inaisha nao over time. So what I normally do, baada ya muda fulani huwa napenda kubadilisha mito. Mito ya kulalia na mito ya kupambia tu. So at this moment, hapa miezi ya nyuma when I was pregnant, I didn't have these pillows with me.
Nilikuwa nimeshabadilisha and I didn't buy. Ilikuwa time ya kubadilisha and I didn't buy. So I just gave out the pillows I had. Design hii na sikununua. I thought and said to myself nitanunua Mungu akipenda nikishajifungua, kwa sababu kipindi kile cha mimba I didn't even have energy kwanza kupamba pamba chumba, mito mingi ya mito tu ya kulalia simple basi. Kwa hiyo I had to get these pillows again. Hii ni ya kwenye kitanda pia, wengine wanatumia kwenye makochi, lakini mimi natumia kwenye kitanda. So nimenunua mbili hizi na mto mmoja I remember ulikuwa ni shilingi 8,000. Ngoja nikuonyeshe kwa karibu. Huu hapa ni shilingi 8,000. Nimekwambia guys, kimbieni, kimbieni. I think wanataka kuanza sale ama ipo kwenye sale, something like that, lakini waga Home City wana sale, is it November? November waga wanakuwa wana sale. Sasa sijui safari kama imeanza Oktoba, I don't know, lakini I know things are cheap na watu walikuwa wengi wananunua. Kwa hiyo you go there. Kwa hiyo mto kama huu hapa ni 8,000. Huu hapa 8,000. Nikachukua hii miwili, huu na huu mwingine ambao unauona hapa nyuma yangu. Alafu nikachukua pia na huu hapa. Huu pia nao ni wa kitandani na huu hapa ni shilingi 6,000. Huu ni shilingi 6,000. You know what guys, kwa wewe ambaye labda una hela yako unataka kuanza biashara, me I think Home City is a place where it gives you chance to do business if you want to do business. Kwa sababu tell me, hii mito tunanunuaga kwa watu wenye home deco, I think 20,000 unakuwa mto pamoja na foronya yake. 20,000 I think tunanunuaga kitu kama hicho if I'm not mistaken. 20,000. Lakini Home City wao wanakupa kwa 8,000 mto pamoja na hiyo cover yake. So you guys, if you want to start a business, you can just get things from Home City. Kama hii ukauza, kama umenunua 8,000, ukauza hata 15,000 au 17,000 hapo, still you'll make good profit na utapata wateja wengi kwa sababu you're gonna be cheaper than the other home deco people. Anyway, you know me, I'm a chaga. You know me, everything is business. So this was 6,000. Hii pia ni ya chumbani na ni ya kitandani pia. Kwa hii 6,000, hii 8,000. Nikanunua na hii hapa ya kitandani. Iko miwili na hii mito kila mmoja ni shilingi 7,000. Yes, 7,000. Umejaa sana na very soft. Let me open it up for you guys. I hope and pray nitakapofungua huu mto, e Mungu, mwanangu asiamke, kwa sababu ndio itakuwa mwisho wa hii vlog. Mtasikia tu makelele na mwanangu analia jamani. Mpaka namwambia mwanangu, hii sauti yako unavyojua kulia hivi kwa nguvu kama kinanda, umtumikie Mungu kanisani, uimbe hata kwaya. Yaani hii sauti asiyo Mungu amekupa bure. Mwanangu analia. Mwanangu anaweza kalia hapa nyumba ya sita huko mbele wakamsikia huyu mtoto analia, analia. Yo mawe. Anyway, ngoja niwafungulie kwa haraka haraka muione. Anaamka. Naomba nisiende mpaka mwisho asije akaamka, namuona anatikisika tikisika, lakini guys you can see the softness na jinsi mto ulivyojaa. Ni shilingi 7,000. So hiyo mito ya kitandani ni shilingi 7,000, imejaa Na ni very very soft. Sababu nakumbuka nilivyokuwa pale nimeenda, the guy told me ndo tunamalizia malizia hii mito, watu wengi kweli wameinunua, and I'm glad I was able to get mine also. Kwa hiyo shilingi 7,000 hiyo mito miwili. Okay guys, so let's continue. And then I got myself some slippers. I got myself some slippers za kutembelea hapa na pale. And these slippers, I got two pairs. I have them in black and I have them in blue, light blue. And these slippers were only 5,000. Yes, 5,000. 5,000. Tano sifuri sifuri sifuri. 5,000. So I got two pairs of that. I was with my son. Kwa hiyo I got him a bottle of water. Let me check the price kwa sababu sikumbuki vizuri. So this is a bottle of water I got him for school. It was 6,500. Kwa hiyo hiyo chupa ya mtoto wangu ya shule ni 6,500. Nikanunua hii freshener, air freshener kwa ajili ya chooni kwangu na choo cha public. Kwa ajili ya choo changu na choo cha public. Na hii air freshener huwa inanukia sana sana sana. So I'm plugging you guys, kama unataka hakikisha unanunua hii air freshener, huwa inanukia sana. And the air freshener was 3,200, 3,200. Hii air freshener ilikuwa ni 3,200. Kwa hiyo nimenunua hizo mbili za chooni, choo changu na choo cha public. Nikanunua na chupa ya chai, hii ilikuwa 12,000. I hope ni nzuri na haipoozi. Sasa hivi nipo kwenye uzazi, kwa hiyo nahitaji chupa ambayo haipoozi kuwekewa uji and all that, because I think I'm going to be taking uji for a very long time. Nitakuwa nakunywa uji kwa muda mrefu sana, sababu I pray niweze kukamua maziwa na kuweza kumnyonyesha mtoto wangu at least hata akifikisha mwaka. Kwa hata kama nikianza dieting zangu hapo baadaye, Mungu akipenda, akitimiza miezi 8, uji will still be there. Vingine nitakata, lakini uji will still be there. I bought hangers. Hangers. Look how beautiful they are, guys. Very strong and very colorful. Nilinunua hangers tatu na pack moja hanger inakaa tano na ilikuwa shilingi ngapi? Ngoja nikuangalizie. Shilingi 4,700. Hii moja, hii pack moja ni shilingi 4,700 na zinakaa tano. Very strong hangers na very colorful. Kwa ajili ya jikoni, kufutafuta jikoni. And they were this one. Okay, so hii ilikuwa 6,000, hii ilikuwa 3,000. 3,000 zinakaa tano, 6,000 zinakuwa mbili. Yeah. Hizi ni mbili guys. I think they are folded. Oh no. No guys, these are four. Sio mbili, these are four. I thought zimekunjwa in a way. But no, these are four. I didn't even read. Okay, imeandikwa nne. So they are four guys. So 4 for 6,000 and 5 for 3,000. Ya kufutafuta jikoni and all that. And then I bought myself a memory card for my camera. Memory card for my camera. I needed a new memory card. So this is 128 GB and it was 51,000. I remember. Ilikuwa ni 51,000, 128 GB. I bought this. Hii ni storage bin. Storage bin. Let me try to open it. I hope hataamka so that you can see it clearly.
Is what I told you. And this was 33,000. 33,000. Nilikuwa nataka hii kwa ajili ya kuwekea sidiria zangu tight na hayo mambo. Get it? You get it? You get it? Ndani ya kabati. Something else I got for my son. It is this clay soil. Ni kubwa hii. Yeye amekata tu kidogo anachezea. Mama, sijui katengeneza nini hapa na nimeshatoboa. So I got this clay soil kwa ajili ya mtoto wangu, and this was 3,500. 3,500. Ni kubwa. Hii ni piece tu ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo sijui nyingine ameweka wapi, anaichezea, amekata kidogo kidogo anachezea. So that's it guys. That's it guys. I think kuna kitu chochote ambacho sijaonyesha. Let me check. Let me check. Pillow, pillow, pillow. Clothes vacuum, car perfume, towel, flip-flop. Oh yeah, flip-flop, yeah. Plastic hangers, kettle, laundry basket, shopping bag. Okay, I think I've shown you everything. Kila kitu nimeonyesha na bei zake nimewapa. I know guys, you can see they are very cheap. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukakimbia ukachukua for yourself. Home City. And guys, nilipokuwa nanunua vitu vya mwezi last 2 weeks, nikaona hizi wipes. I don't think kama nimeshawahi kuziona tena. I think this is the first time I'm seeing. Najua labda zipo siku zote wewe unazijua, lakini mimi I just got to see it and I thought I really need this from now on and forever. Hii ni Velvex Antibacterial Wet Wipes. Antibacterial Wet Wipes. Kwa hiyo these ones are really good. Sio za kufutia huko ukienda chooni, no. These ones ni ya kufutia mikono, especially now that I have a newborn. Wakati huu ambako na mtoto mchanga, they will come very handy. Lakini pia ukiacha kuwa na mtoto mchanga, kwa sababu tu ya usafi, nataka hii isiwe na kosa kwenye pochi yangu. Hii na labda na wipes nyingine za kawaida, kwa sababu right now me I work with tissue. Me I'm an OG. I work with tissue. Kwa hiyo I think I need to get wipes. Maybe I should carry wipes instead of tissue. Anyway, so hizi hapa ni za kufuta tu mikono, labda kama umeshika kitu unahisi unataka kujifuta mikono, so unafuta mikono, ama when you've come back home you wipe your hands with, kama kumshika mtoto, umekula unataka kuwipe mikono yako, una wipe mikono, ama uko sehemu unataka kufutafuta, unafutafuta mikono. Ina dawa, kwa hiyo inasaidia kuua vijidudu, and it's alcohol free. Here it's written. Inaonyesha, sio nikasema oh unatunga. It's written there. It's alcohol free, mild fragrance and moisturizing. Yeah, so your hands will always be moisturized. Kwa hiyo hutakuwa umeparara mikono, mikono itakuwa haikakamai au kupauka. Okay. And one thing about these wipes guys, unaponunua wipes kuwa makini sana na kuangalia hapa nyuma. Kuna wipes zinaflashika chooni na kuna wipes haziflashiki chooni. Kama hii haiflashiki chooni. Sio tu unabeba wipes ili mradi wipes. If you didn't know, now you know. Sio tu unabeba kila wipes. Angalia unaponunua wipes, angalia nyuma. Kama inaflashika chooni, that means it is safe for you to use chooni. Kama haiflashiki chooni, it ain't safe for you to use chooni. So read your packs guys. Soma paketi yako kabla haujanunua.